SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Back in business kupitia SamMisago Updates, naitwa Rama, karibu sana. Hivi ulishawahi kuwa kwenye mahusiano ambayo yakakupa furaha kiasi kwamba mtu mwingine akitokea na kukuapproach kuwa anakupenda ukamwona da mchawi ananipigia kelele kinoma ni masikioni mwangu? Usipime babu. Anyways, muda mrefu sana imekuwa tukimwona Jacqueline WOLPER akiwa peke yake. By the way, mwenza wake hatujawahi kusikia, zimekuwa tu zikisemekana story na watu wakikisia itakuwa anatoka na huyu au anatoka na yule. Itakuwa huyu huyu. Noma sana. WOLPER amemkataa mtu kweupe kabisa kabisa kabisa, yani kabisa. Yani japo mpaka this time hajajulikana ni nani huyo aliyepokea hiyo shit, ila anajua itakuwa ameipata. Kupitia Instagram yake aliposti ujumbe unaosomeka: amkeni, kuna mtu ameniambia ananipenda. Kuna watu wanajua kutoa mudi za watu. Unanipendaje asubuhi kabla saa 6? Then na kuweka emoji ya kifurushi cha pesa na kuandika busy na kuhashtag neno acha nimtafute mchomo wa betri atadeal na wewe nyambafu. Sasa maswali mengi yamekuwa kwa mashabiki, huyu ni nani ambaye amepokea hili, ni nani ukamwambia WOLPER anampenda? Lakini pia kupitia story yake amemposti mtu ambaye ilikuwa au anatajwa sana kuwepo naye kwenye mahusiano. By the way, pia huyu mshikaji alishawahi kutajwa kutoka na Nandy, wakati huo huo akitoka na WOLPER, lakini pia alishawahi kutajwa kutoka na Tunda pamoja na Wema Sepetu. Ni mshikaji fulani hivi ambaye anafahamika kwa jina la Ali, mshikaji ambaye ana deals na mishemishe za uuzaji wa madini and stuff. Na kuna kipindi Nandy alikuwa akiposti shiti sana kupitia story yake, lakini pia hapo hapo WOLPER naye akawa anaposti viujumbe fulani hivi, yani design kama vinaonekana vinamleka mtu fulani hivi. So kuna baadhi ya watu wakawa wanaoanisha hawa itakuwa wanamzungumzia umshikaji au itakuwa wameboana kuhusiana na umshikaji, umeona hivyo. Na mkusanyiko kupitia SamMisago Updates, dropisha comment yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.